Qala Abu Bakar radhiyallahu anhu, amesema Abu Bakar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, kullu mri'in musabbahun fi ahlihi, kila mwanadamu ambaye anaingiliwa na asubuhi akiwa na familia yake, akiwa na mke wake, walmautu adna min shiraki na'lin, anatakiwa ajue mauti yako karibu zaidi na yeye kuliko kanda ya kiatu cha mguu wake. Ukiingiliwa na asubuhi, hata ukiingiliwa na jioni, ukiwa na familia yako, ukiwa na mke wako, mauti hayana huruma, yako karibu na wewe zaidi kuliko kanda za viatu vyako vya miguu. Ni wangapi ambao wameshinda vizuri na familia zao, imefika jioni, kaandaliwa chakula, amekula, ameshiba, amecheka na watoto wake, amefanya tendo la ndoa na mke wake wakiwa na furaha. Mwanamume huyu analala, lakini inafika alfajiri, mke wake anamuamsha liajli salati subhi au alfajri, anamwambia amka mume wangu, ende ukasali. Anamtingisha, anamsukuma. Mwanamume yule hamuitikii wala hamuangalii, akimpima akiangalia ahemi, akimgusa kwenye moyo haupigi moyo. Mwanamke anaanza kuangusha kilio. Mwanamke ambaye ameachiwa watoto wadogo, watoto ambao wa kuangalia ni mume, awafanyie kila kitu, lakini mauti hayo hayana huruma, hayaangalii ni nani namchukua na huyu ninayemwacha baada ya kuondoka mume wake namwachia uzito wa aina gani. Kaa ukitafakari, kifo kipo karibu zaidi na kila mwanadamu kuliko ilivyokuwa karibu kanda zako za viatu vya miguu yako. Rawahu al-Bukhari, maneno haya akapokea Imamu al-Bukhari.